Dakika hizi chache. Tumekuja kwa ajili ya siku ya Pentekoste, na kuanzia kesho nitakuwa na mafundisho. Nitafundisha mambo mengi kuhusu Roho Mtakatifu na kazi zake. Kwa hiyo unayo bahati ambayo imekuja kwenye semina hii. Tunao Wakristo wengi makanisani, Roho Mtakatifu hawafahamu, ila ni Wakristo. Hata anapozungumza nao hawamuelewi. Kwa hiyo jiandae kujifunza, na baada ya mafundisho utaona matokeo mazuri kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Sasa nitakufundisha na kusaidia nini, na hakuna mtu anaweza kukufaa kama Roho Mtakatifu. Lakini meseji yangu jioni hii ya kufungulia semina yetu inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hii itakuwa meseji yetu ya ufungulivu wa semina yetu, na ufuatane nami vizuri. Ukifaulu kunielewa hapa, ukinielewa tu kwenye ufungulivu huu wa semina yetu, mambo yako yatakwenda sawa na utapokea kitu kutoka kwa Mungu kikubwa, na utajiona umebadilika pakubwa baada ya semina hii. Mathayo sura ya 5 tuanze na mstari wa kwanza tuishie mstari wa 6. Msomaji yeyote pale anaweza kutusomea vizuri sana.
Naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Rudi tena.
Naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Heri wenye njaa na kiu. Amosi sura ya 8 mstari wa 11.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko, wakitafuta neno la Bwana wasilione.
Watapiga mbio wakienda huko na huko, bahari hadi bahari, wakitafuta kitu gani? Watakuwa wanatafuta kitu gani jamani? Aha.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako e Dani, na kama aishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena.
Come on, ka oraka tabosabu. Naomba mtu anisikilize tafadhali. Unajua Roho Mtakatifu anaposhuka analeta kitu, hatasubiri nani hayupo. Mimi niko ibadani hapa na wewe uko ibadani. Mimi napenda kuhudumiwa na Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha Mwakabenga. Mimi napenda kuhudumiwa na Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha Mwakabenga, mimi binafsi.
Usikie maneno ya maana. Umeacha kazi zako, umeacha shughuli zako, nyumba yako, kazi zako mbalimbali. Sasa tulia, uwepo hapa kwa faida. Siku moja Bwana Yesu makutano alipomfuata, kapandisha mlimani, bado akamfuata na wanafunzi wakamfuata. Maneno yake yalikuwa haya: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hapa nataka kusema habari ya wenye njaa na wenye kiu ya haki. Hawa ni watu wa namna gani? Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Kuna kiu ya uongo na kuna kiu ya haki. Kuna njaa ya uongo na kuna njaa ya haki. Leo tumekusanyika kwenye Pentekoste. Yesu anamtaka mwenye njaa. Yesu anamtaka mwenye kiu. Yesu anataka mwenye njaa. Niokoe mwenye njaa, niokoe mwenye kiu, Mkristo mwenye njaa, mchungaji mwenye njaa, mchungaji mwenye kiu. Kitabu cha Mosi, Mungu anasema si njaa ya kukosa chakula na sio kiu ya kukosa kunywa maji ya busara. Hatuzungumzii maji ya Tito, hatuzungumzii maji ya Kilimanjaro, hatuzungumzii maji ya mto, hatuzungumzii maji ya kawaida. Biblia inasema neno. Biblia katika kitabu cha Mose inasema, angalia siku zinakuja ambazo Mungu ataleta njaa chini ya jua. Hapa Mungu ataleta njaa. Tena anatuambia mapema, sio njaa ya kukosa ugali, sio kiu ya kukosa maji haya. Anasema kwa maana siku hizo za mwisho wanawali wazuri na wavulana wazuri. Kwa nini aseme wanawali wazuri na wavulana wazuri? Kwa nini amesema wanawali wazuri na wavulana wazuri? Kwa nini? Walijivunia uzuri wao, wakaona ni jambo la kujivunia, hawakutafuta neno la Mungu, wakajivunia shepu zao, wakajivunia maisha yao, lakini hawakutafuta neno la Mungu. Hawakuwa na haja nalo tena, kwa sababu wao waliona wanatosha. Bila neno la Mungu waliona wanatosha. Sasa Mungu na yeye anasema nimewaweka kidogo, siku zinakuja nitaleta njaa, si njaa ya chips, si njaa ya nyama choma, si njaa ya pilau, si njaa ya chakula tunachokula, njaa ya neno la Mungu, ya kukosa kusikia maneno ya Mungu. Biblia inasema hao wanawali wazuri na wavulana wazuri watachanja mbuga, watakimbia kutoka kaskazini na mashariki. Sio kwamba watatafutana kwa mapenzi, watakuwa wanakimbia wakitafuta wasikie hizi habari, Usifanye masiara. Wakati huu ni wakati wa kujifunza neno, kuwa na shauku ya kusikia neno la Mungu, kuwa na hamu, kwa sababu utakuja wakati ambao hakuna mtu atahubiri tena hizi habari. Hata leo kama tunahubiri, tunahubiri kama mwisho mwisho, kwa sababu hatutahubiri milele. Kwanza hii ni kazi ngumu, na mshukuru Mungu kwa sababu hatutahubiri milele. Hii kazi ni ngumu, kazi ya kuwahubiria watu ngumu, kazi ya kuwafundisha neno la Mungu ni ngumu. Nashangaa na wanaong'ang'ania. Alitumwa Yona kule Ninawi, akasema nitakwenda, baadaye akapiga hesabu akasema ni kazi ngumu, siendi. Kakubali kwa Mungu, naenda Ninawi. Mungu akasema haya. Baadaye akakaa chini, aliitikia haraka haraka, akapiga hesabu, akapiga hesabu, akasema hii kazi sio ngumu sana, siendi. Wengine wanakula maisha, wanatanua hapa duniani, wengine tunahenyeka, mara huko mgonjwa, mara huko nini, mara huko nini, lawama kibao. Sema sasa hizi lawama watajichu, siendi. Mungu atafutage wengine, mimi naenda Tarshishi mjini kula maisha. Hakwenda, akawa anapanga mipango yake ndio kutafuta maisha, lakini Mungu alikuwa anamtaka yeye akatumike. Kwa hiyo Mungu akinitaka mimi, nitaka nisitake, itatumika. Yaani hata kama nitaenda shingo upande, taenda hivyo hivyo. Kwani Yona alipenda? Alienda shingo upande, akapanda merikebu kwenda Tarshishi. Mungu alimtuma Tarshishi? Mungu alimtuma Ninawi. Amepanda ile meli akasababisha matatizo, naye Mungu akashuka akaanza kuipiga ile meli. Unaenda wapi na mtu wangu? Anakimbisha kile kimeli, kikataka kuzama, wakati nanga. Wa zamani walikuwa wanamjua Mungu wenzetu, wakasema jamani, kuna mtu hapa amemkosea Mungu, si jambo sio hivi hivi, tupige kura. Sisi wapige kura, watafuta aliyemkosea Mungu. Hiyo akasema acheni kujisumbua, mimi najua Mungu amenifuata huko. Ilikuwa jamaa la rohoni. Nabii Yona akasema hapa ni mimi nimesababisha hapa tatizo. Ukitaka meli yenu iwe salama, kamateni mimi, mnitupe kwenye bahari huko, tutamalizana na yeye mwenyewe, ila msinipige mbavu zenu. Nang'ang'ana tu, pambane na mchungaji, acha hizo, atajuana na Mungu mwenyewe huko. Haleluya. Mtanielewa tu baadaye, si tupo? Wakasema wewe ni mtu gani? Kazi yako kazi gani? Akaanza kujitambulisha, mimi Mwebrania, mimi mtumishi wa Mungu, mimi mcha Mungu. Walivyosikia hivyo wakaogopa. Wasema sasa tufanyeje? Asema nishikeni, nitupeni hapo baharini. Angalia ni mtumishi pako mafuta ya Mungu. Wakasema ndio tufanye maombi kwanza, atatupiga mwenye naye huyu, sisi tukanunua kesi. Wakamwambia Mungu, tunaomba ukatusamehe, tunajua ni mtumishi wako, yeye ndio ametuambia tumchukue tumweke hapo baharini, hatukupenda. Kwa tunaomba hii laana isije tupata sisi, ndio tunaenda kumchukua kwa ruhusa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijatoka kwenye message yangu. Wakamchukua taratibu huko natetemeka. Kwanza Biblia inasema kwamba Yule mwendesha meli alijaribu kujaribu ili aokoe yule jamaa, ilishindikana. Maana meli yote ameshika yeye. Sicheze na mtumishi wa Mungu. Sicheze na mtumishi wa Mungu. Kiamua kuyumbisha meli anayumbisha. Hiyo mtakuwa na masomo nao watumishi kama watakuja. Nataka niwaambie, mtumishi unaweza kuyumbisha meli. Haleluya! Wakamchukua wanamtupa kwenye bahari. Shujaa huyu haogopi maji wala mamba huko. Mimi nipelekeni tu huko itafahamika. Mungu ni mwaminifu. Alimwandaa nyangumi huyo samaki nyangumi kubwa hilo. Biblia inasema Mungu kasema na nyangumi, pokea huyu mtu, tunza tumboni. Katabo sambo. Nyangumi kachama, ikameza Yona mzima mzima bila kumjeruhi, ikafunga mdomo. Katabo sambo, ikamhifadhi tumboni. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yuko ndani ya tumbo la samaki. Waswahili hapo ukiwauliza hawana majibu, hata wanasayansi. Hakuna sayansi inayosema binadamu anaweza kukaa ndani ya tumbo la nyangumi hata masaa 4 aishi, lakini kwa Mungu anaishi. Na ile ishara ya Yona kukaa kwenye tumbo la nyangumi siku 3 ilikuwa inaashiria habari ya Bwana Yesu kwenda kukaa kuzimu siku hizo. Amekaa mle ndani akaanza kupiga maombi ndani ya tumbo la samaki. Akaanza kushusha maombi na machozi ya nguvu, akalia, akasema, Mungu wewe ni wa rehema, nikumbuke, sitarudia tena kiburi hiki, naacha hiki kiburi, sirudii, na kwenda huko ukinitoa kwenye tumbo la samaki, naenda Ninawi, siendi Tarshishi. Mipango yangu yote Bwana napangalua, nataka kurudi kwenye mstari. Anaomba Mungu anasikiliza, akasema Mungu, tena nikitoka humu kwenye tumbo la nyangumi nitakutolea sadaka kwa moyo wa shukrani. Unitoe humu tumboni na sadaka na kutolea. Biblia inasema kwamba Mungu akasikia. Alright. Mungu kasema na samaki. Mungu kasema na samaki. Jamani, mpo hapa? Sijasikia, nasema mpo hapa. Hebu simama kidogo tuone. Jisheki sheki mwili wako, sheki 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 sheki. Chini ushafuka. Naomba uchangamke. Afu upako utakugusa sawa sawa. Mungu kasema na nani? Mungu kasema na nani jamani? Mungu kasema na samaki. Sasa naomba ubadilike kuanzia semina hii. Kama Mungu alisema na samaki, ni zamu yako Mungu aseme na wewe. Ni zamu yako Mungu aseme na wewe. Ni zamu yako Mungu aseme na wewe. Aseme kwa habari ya maisha yako. Aseme kwa habari ya watoto wako. Aseme kwa habari ya uzao wako. Aseme kwa habari ya afya yako. Aseme kwa habari ya biashara yako. Aseme kwa habari ya mifugo yako. Aseme kwa habari ya uchumi wako. Aseme kwa habari ya ndoto yako. Aseme kwa habari ya watesi wako. Aseme kwa habari ya maadui zako. Aseme kwa habari ya kitanda chako. Sema haleluya. Watu wa shangwe. Ni rahisi sana Mungu kusema na wewe. Kama aliweza kusema na samaki, basi wewe ni rahisi kusema na wewe. Tena wewe unaumba kwa mfano wake. Mungu aliweza kusema na samaki, halafu wewe samaki asiyezungumza, samaki hawezi kuongea kama wewe, lakini walielewana na Mungu na samaki alimuelewa Mungu. Natamani kuanzia Pentekoste hii kumwelewa Mungu anaposema na wewe, kumwelewa Mungu anapozungumza na wewe, kumwelewa Jehova anaposema na maisha yako. Mwambie Mungu nataka useme na mimi, nataka nikuelewe unapozungumza na mimi. Mwambie Mungu nakuhitaji, sema haleluya. Watu wa mambo. Kuna mtu hapo unamtafuta, kuna mtu unamtafuta, Lakini Biblia inasema wenye njaa na kiu, kwenye semina hii Mungu atawashibisha. Kwenye semina hii Mungu atawashibisha. Wenye njaa maana yake nini? Wahitaji. Akasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho maana yake nini? Hata awe na kiroho kikubwa anajiona yeye ni mhitaji. Hata awe na kiroho kizuri anajiona yeye bado anahitaji msaada, anahitaji kupanda kiroho. Roho tabasambo. Nasema katika jina la Yesu, haijalishi tuko mazingira gani hapa, nataka kiroho chako kipande. Pandisha viwango vya kiroho kwenye semina hii, pandisha viwango vya kiroho chako, mwanamke na mwanaume, kijana na bibi, acha mazoea, sio kupandisha viwango vya kiroho kwenye semina hii. Na Roho Mtakatifu anatutamani, hebu sasa tumngojee na tuanze kumsubiri tukiwa wahitaji, tukiwa wenye shauku, tukiwa tunatamani, tuwe na njaa. Uko Mungu ambaye anataka kukushibisha, lakini Yesu anasema atawashibisha wenye njaa. Yesu hapendi kupoteza chakula kwa wasio wahitaji, anawataka wenye njaa. Wanasema heri wenye njaa, wenye hofu wenye njaa, watu wa Mlowo wenye njaa, watu wa Bao wenye njaa, watu Duma wenye njaa, watu kutoka Tukuyu wenye njaa, watu kutoka Ilala wenye njaa, kutoka Chato wenye njaa, kutoka Mbeya wenye njaa, kutoka Mwanza wenye njaa, kutoka mahali popote wenye njaa. Yesu anasema heri wenye njaa, heri wenye njaa, heri wenye kiu ya haki. Hao Yesu anasema atawashibisha. Yesu anataka kukushibisha kwenye semina hii, lakini Yesu atawalenga wenye njaa, wenye njaa, wanakwaya wenye njaa, waimbaji wenye njaa, wanakwaya wenye njaa, wachungaji wenye njaa, mashemasi wenye njaa, wazee wa kanisa wenye njaa, maaskofu wenye njaa. Yesu anasema hao nitawashibisha, hao nitawashibisha, hao nitawashibisha. Heri wenye njaa na kiu ya haki, kuwa na njaa na kiu ya haki. Onyesha njaa na Yesu anaumulika moyo wako. Na kama ulikuja hapa huna njaa, itafute njaa ya kiroho. Dakika hizi, dakika hizi, asije Yesu akakupita. Hatukuja hapa kupoteza muda. Tumeacha kazi zetu huku, tumeacha vitanda vyetu, shughuli zetu za mikono, tumemtii Mungu. Bila kumtii Mungu mimi nisingekuja hapa. Wakristo, tuondokane na ulokole, Ukristo wa mazoea. Kuwa na kiu, kuwa mhitaji. Sijui kiroho chako kipoje, lakini hebu onekana mhitaji kwenye semina hii. Usije hapa kama mjuaji ambaye yuko kiroho, usije hapa kama mtu anayeelewa ana neno ameshika, utakuwa unajidanganya. Yesu ameandaa chakula, maji yaliyo hai kwa wenye kiu ya haki. Ukija tu hapa ujibalaguze tu, kama ulikuwepo ni juu yako, lakini Yesu atashughulika na wenye njaa na wenye kiu ya haki. Yule ambaye hana njaa, Yesu haonagi kazi kumpita. Come on. Haoni kazi kumpita. Nakumbuka mtu mmoja wakati Yesu anapita, si mwingine ni Bartimayo, alikuwa amekaa kando ya njia. Yesu hakuona kazi kumpita. Yesu ni mwenye huruma sana, lakini usipoonyesha uhitaji atapita na huruma zake. Usipoonyesha uhitaji kwenye maisha yako, nasema Yesu atakuwa anakupita kila siku. Kuhesabu miaka unaokaa kwenye wokovu haisaidii. Yesu anataka mwenye kiu na njaa ili amshibishe. Sizungumzie njaa ya ugali na mchele, ili mambo ya Mungu ya kuingie mpaka wewe uwe na shauku, uyatamani, uyahitaji, umwambie Bwana, mimi ni mpungufu, Nataka unijaze, peke yangu siwezi. Usijione upo sawa, fuata neno linasema. Alikuwa na wanafunzi walikuwepo, na hao pia akawaambia wanafunzi wake, heri wenye njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa. Kuna watu wameokoka, lakini wakati Yesu anapita kuwahudumia watoto wake, wengine hawahitaji kitu, anawapita hivyo hivyo. Yesu anashughulika na wahitaji. Ndio maana ukumbuke hata yule Zakayo alitoka mbali, alikuwa na kiu na Bwana Yesu, alikuwa na shauku naye, akaacha shughuli zake. Tajiri, mtu maarufu, alikuwa na njaa ya kukutana na Bwana Yesu, alikuwa na kiu, huwa makata bombo, alikuwa na kiu. Siku aliposikia Yesu anapita, hakwenda kazini, hakuona sana kupoteza ile siku kwa ajili ya kukutana na Yesu. Hakwenda kazini, alikuwa na kiu ya kumwona Yesu. Ile kiu ilimfanya mpate Kristo. Ile hamu, ile shauku ilimfanya mpate Kristo. Waswahili wanasema kwenye nia pana njia. Ukimaanisha lazima jawabu lipatikane. Alikimbia kama kichaa fulani, akimtamani Yesu, akimfuata Yesu, akimkimbilia Kristo. Mahali alipofika palikuwa umati mkubwa sana. Ilikuwaje? Yesu anamwita mtu mmoja kwa jina lake katikati ya maelfu ya watu. Nikasikia sauti, Zakayo, katikati ya watu wengi. Nikasikia anamwita mtu mmoja kwa wito wa pekee, anasema Zakayo. Hapakuwa Zakayo peke yake. Kwa nini Zakayo? Alikuwa na njaa na kiu, alikuwa mhitaji pamoja na pesa zake, alimhitaji Yesu katika maisha yake. Unaweza ukawa na maisha yako umejivunia, una ahueni fulani, hayo maisha hayatoshi bila Yesu. Hayo maisha bila Yesu, wewe ni mpweke, wewe ni yatima, ni mkiwa, haijalishi una baba na mama. Ndio maana kuna watu walimtafuta Yesu, walikuwa na nyumba zao, walikuwa na shughuli zao na vyeo vyao. Muda wa kumtafuta Yesu walipaki vyeo pembeni, wakakimbia kama watoto wadogo ili wampate Yesu kwenye maisha yao. I believe them, I glory to God. Kama watoto wadogo wakakimbia kama watoto wadogo, lengo wampate Kristo kwenye maisha yao. Haleluya, haleluya, haleluya! Wakati Zakayo anasikia habari za mtu huyu Yesu, alikaa mwenyewe akitafakari, alikaa mwenyewe akifikiria. Zile habari zilimvutia sana, akasema nataka kumuona huyu mtu, akasema nataka kumuona huyu mtu. Kuna viwango unatakiwa uende umuone Bwana Yesu upande mwingine. Unaweza ukawa umemwona upande huu, kuna na upande mwingine hujamuona. Ukimwona upande mwingine huu, uko na upande mwingine unatakiwa muone. Ndio maana mwimbaji anasema nataka kumjua Yesu. Anasema zaidi na zaidi, anasema simaanishi siko naye, simaanishi simjui kabisa, ila nataka kumjua zaidi na zaidi.
Wakuta mitume walifahamu kina Petro, wanasema ni nani huyu basi? Hawakujua upande mwingine, walifahamu maeneo fulani, upande mwingine hawakujua. Yako mambo nyuma ya pazia ndani ya Ukristo wako usiyoyajua. Na ndio kwa maana Mungu akasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa halafu magumu usiyoyajua. Mungu anasema yako mambo kwenye wokovu wako makubwa magumu usiyoyajua. Mungu anasema jaribu kuniita na hayo nitakuonyesha, mambo atakuonyesha. Acha uvivu, acha wokovu wa kimazoea. Tukifika maeneo kama haya, hebu jaribu kunyenyekea, jaribu kushuka. Usijifanye unajua wakati hujajua. Anayejua ni Yesu, anayefahamu yote ni Yesu, anajua yote ni Yesu, anayejua ya jana na ya leo na ya kesho pia anajua. Wewe yamkini unajua tu ya jana, ukijaribu kidogo na ya leo nayo sio yote, ya kesho hutayajua. Yuko anayeyajua na ya kesho yako, yuko anayefahamu na kesho yako. Nasema Baba wa mbinguni, nasema Alfa na Omega, nasema Yesu Kristo anayejua kesho yako. Kama umebarikiwa, mpatie utukufu Jehova. Watu wanashangilia.
Niwaambie Wakristo, kwenye Ukristo wetu kilichobaki ni wewe kuwa na njaa na kiu ya haki. Kwenye wokovu kuna watu walishajikinai, yupo yupo tu, hana njaa ya neno la Mungu, hana kiu ya kiroho. Yeye kwa sababu alishaingia kwenye ulokole, anaona amemaliza. Mimi nakwambia bado unahitajika kumtafuta Yesu. Unajua hata yule Daudi aliyekata kichwa cha Goliath, aliyepasua simba kwa mikono, anatufundisha mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Ndio ilikuwa siri ya ushindi wa Daudi. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Mungu siku zote. Yaani kuanzia Jumatatu usisahau kutafuta uso wa Mungu. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndio usiseme. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Na hapa tumekusanyika tumtake Bwana na nguvu zake, tumtafute na uso wa Bwana. Tunaporudi nyumbani atuangazie nuru ya uso wake. Hatukuja hapa kutalii, hatukuja hapa kusengenyana, tumekuja kutafuta uso wa Bwana, tumekuja kuzitaka nguvu za Bwana, maana bila nguvu za Bwana sisi hatuendi. Tumekuja hapa tumwambie Bwana asituache peke yetu, kwa maana tumesikia habari ya Roho Mtakatifu, na hata hapa tunamsubiria kwa hamu, kwa hamu. Tuna njaa na Roho Mtakatifu, tuna kiu na Roho Mtakatifu. Heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa.